Sababu ya pili inayosababisha watu wengi washindwe kufanikiwa ni uzembe. Watu wengi sana ni wazembe. Kwa hiyo ile hali ya kuwa na uzembe ndiyo ambayo inasababisha watu washindwe kufanikiwa. Maana uzembe ni kushindwa kuwa makini. Kwa hiyo watu unakuta ni wazembe katika kazi, ni wazembe katika biashara, ni wazembe katika mahusiano, ni wazembe kwenye maisha kiujumla. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yao ni vidogo vidogo, lakini wanapuuzia. Yaani hawako tayari kujirekebisha katika yale makosa madogo madogo. Na makosa madogo madogo ndiyo ambayo yanasababisha kosa lije kuwa kubwa. Yaani tule vitu tudogo tudogo tunaweza kuja kukuletea hatari kubwa sana kwenye maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unazingatia katika vile vidogo, kuendelea kujiboresha kila siku, kuendelea kuimarisha kila siku, ndiyo itasababisha uzidi kuinuka katika maisha yako. Ni hivi, mtu anaweza kawa anachelewa kazini dakika 5 na anaona ni kitu cha kawaida kabisa kuchelewa kazini dakika 5. Mtu mwingine anaweza kawa kuna vimaneno fulani anaviongea na hivyo vimaneno vinawakwaza watu, badala aache anaendelea kuvifanya, anaendelea kuyaongea yale maneno ambayo yanawaudhi watu na yanawakwaza watu, hayuko tayari kujirekebisha. Lakini mwisho wa siku anajikuta watu wengi sana wanamkasirikia, watu wengi sana wanamchukia, ni kwa sababu yeye hataki anaendelea kufanya uzembe mdogo mdogo akiamini kwamba ule hauwezi kumletea madhara. Lakini kumbuka kuwa vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo viliangusha vitu vikubwa.